Habari za jioni mtazamaji, karibu sana katika taarifa ya habari leo ikiwa ni Oktoba 9, 2025, kwa nami Pendo Gordon ambaye nakurusha matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Gari la askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji visiwani Zanzibar limepata ajali na kusababisha kifo cha askari mmoja huku wengine wakijeruhiwa. Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji visiwani Zanzibar, Kamishna Mzee Abdalla amesema gari hilo lilikuwa kwenye msafara wake wakati akikagua maendeleo ya vikosi vya zimamoto na uokoaji kisiwani Pemba, ambapo walipofika Micheweni lilipata ajali na kusababisha maafa hayo. Daktari msaidizi wa hospitali ya wilaya ya Micheweni Rashidi Mkasha amesema walipokea jumla ya majeruhi 8 ambao ni askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji, na mmoja kati yao alikuwa tayari ameshafariki dunia wakati akifikishwa hospitalini hapo.
Kwa jina naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, ni mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Leo hii nikiwa katika mizunguko ya kutembelea vituo vyangu vya Unguja na Pemba, lakini leo tulikuwa Pemba, nimeanzia kusini, wakati tunaelekea kaskazini Kijichame, bahati mbaya njiani tukapata ajali, gari yangu iliyotangulia katika msafara ikapata ajali, na katika ajali hiyo tumepata majeruhi karibuni 6, pamoja tumepoteza kwa bahati mbaya askari wetu mmoja, na uharibifu mkubwa umetokea kwa gari yetu ambayo ndio ilikuwa imetangulia kwenda huko mbele. Lakini mpaka kufikia dakika hii tunashukuru Mungu tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wametuletea helikopta na tumeweza kuwahamisha wale majeruhi wote pamoja na mwili kuelekea Unguja makao makuu kwa ajili ya huduma za kiafya zaidi.
Mimi naitwa Rashidi Daudi Mkasha, ni daktari msaidizi. Sasa kwa niaba ya Daktari Dhamana imebidi niweze kutoa hii taarifa ya ajali ambayo imetokezea siku ya leo. Kubali kwamba tumepokea ajali wakati wa mchana ya ndugu zetu wa zimamoto, askari wa zimamoto, na tulipata majeruhi kama 8, lakini katika watu tuliokuwa tumewapata 8 yao, mmoja kafa, lakini anaingia pale ni tayari alishakufa. Huyu kitu kilichomsababishia kifo tunaita ni fracture au ni uvunjikaji wa base of the skull, yani kwenye fuvu la kichwa ni kwamba limepasuka. Kwa nini tunasema haya? Kwamba tayari alikuwa na damu nyingi kupitia kwenye hizi natural orifice, kwenye tundu za pua, masikio na maeneo kama hayo, kuonesha kwamba huyu tayari aliumia kwenye fuvu la kichwa, kwa tunaita fracture of the base of the skull. Huyu hakuchukua muda hata mdogo, alipokuja tu alikuwa keshamalizia kufa tayari. Lakini katika hao pia walikuwepo watatu ambao kwa pia hawakuwa na hali nzuri. Mmoja yeye alikuwa akapata hiyo pia kavunjika kwenye mandible, kandi kapata fracture kwenye sehemu ya mandible. Kwa hiyo huyu pia akapata tena fracture ya mbavu kwenye upande wa mkono kushoto wa kifua. Hawa ndio kidogo alikuwa hali yake huyo haikuwa mzuri naye. Na mwingine naye ambaye kwa ni mwanadada wa kike naye hakuwa na hali nzuri hivyo hivyo. Hakupata visceral organ injury, lakini naye alikuwa na maumivu makali. Kwa hivyo hawa wote ndio ilobidi baada ya timu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuingia hapa na mkuu wa wilaya na wakuu wa vikosi ambao walikuwa wamebahatika kuwepo leo, ndio wameamua kwamba hawa ni bora moja kwa moja kuwachukua, kuwasafirisha, kuwapeleka maeneo mengine kwa matibabu zaidi.
Viongozi wa dini kutokea Jumuiya ya Maridhiano ya Amani Tanzania wamekutana na mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Joseph Mkude kujadili na kukumbushana wana jukumu la kueneza amani na utulivu kwa wananchi, ambapo wana matarajio ya kufika katika kaya 25 za jiji la Arusha na kuchagua viongozi hao wa kidini, lengo likiwa ni kuhamasisha amani kuelekea uchaguzi mkuu. Vile vile wito umetolewa kwa wananchi kujitokeza kupiga kura kwa nini haki yao ya msingi.
Kwa jina naitwa Toha Mohamed Mpera. Mimi ni Sheikh wa kata ya Lemara, na kikao hiki kinahusiana na jumuiya yetu, nini tufanye na vipi tunashirikiana kuisaidia serikali yetu katika majukumu mbalimbali yanayohusu wananchi. Tunakusudia kufanya ziara kwenye kata zote 25 za jiji hili la Arusha, na kuna malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza Ni kufanya chaguzi kwenye hizo kata kama vile sisi tulivyo kwenye wilaya, kufanya chaguzi kwenye kata ili kuweza kupata msaada wa kuendeleza kufanya mambo haya ya amani na mengineyo na kuishi vizuri katika jamii.
Kwa jina naitwa Rufens Jacob Mwasi. Leo tumefika hapa kuonana na mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa kata, tuweze kupata viongozi wa kata ili waweze kutusaidia kuhamasisha amani, ili tunapouendea uchaguzi Oktoba 29 tuwe tumeshapata uongozi wa kuanzia kata, ili kwamba na wao watusaidie kuhamasisha amani, na pia sio kuhamasisha amani tu, kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi ili wakapige kura ili tuweze kupata viongozi walio bora.
Wilaya ya Arusha ni shwari. Wito wangu ni kwamba tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu 2025 tunatakiwa tujitokeze twende tukapige kura ya kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuchagua mbunge na madiwani ambao wameteuliwa kupitia vyama vyao mbalimbali hususani Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sio la kusahau, kwa sababu kwa kusahau ni kukosa na kujinyima haki ya kimsingi ya kupiga kura.
Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuboresha zaidi huduma za afya katika wilaya ya Busega, ikiwemo ujenzi wa jengo kubwa la mama na mtoto katika hospitali ya wilaya hiyo ili kuongeza ubora wa huduma kwa wananchi hususan wanawake na watoto.
Na mkisoma kitabu kidogo cha ilani kile kidogo cha mkoa wa Simiyu, mtaona wilaya hii ya Busega, majimbo haya yaliyopo, tumepanga kitu gani. Lakini mgombea ubunge amesema, nami nataka niseme hapa, tutaendelea kwa kasi ile ile na huduma za afya. Tutajenga vituo vya afya zaidi, tutajenga zahanati zaidi, na tunakwenda kuboresha hospitali yetu ya wilaya, kujenga jengo kubwa la mama na mtoto ili huduma za mama na mtoto ziendelee kwa kiasi kikubwa. Mimi ni mama, najua masuala ya kujifungua kazi yake, huduma zinazotakiwa. Kwa hiyo naweka nguvu huko kwa mama na mtoto. Lakini la pili, tutakwenda kuongeza shule za sekondari na shule za msingi, tunakwenda kuziongeza pamoja na vyuo vya VETA tunakwenda kujenga ili vijana wetu wa wilaya hii wapate mafunzo ya ufundi waweze kujiajiri na kuajiriwa. Vyote tunakwenda kuvijenga. Lakini ukija kwenye maji kazi kubwa sana tumefanya, na tunatambua kwamba baadhi ya maeneo kuna miundombinu ambayo imechakaa na inahitaji kufanyiwa kazi. Naongozana na waziri wa maji, amesikia hiyo kazi tunakwenda kuifanya. Kwenye sekta ya umeme tunakwenda kumaliza vitongoji vilivyobaki. Ilani yetu iliyopita, mgombea ubunge wenu ameita Agano la Kale. Agano la Kale lilitutuma tufanye vijiji tu vyote vya Tanzania 12,300. Vijiji vyote tumemaliza, tukajiongeza kwenda kwenye vitongoji. Kwa hiyo tumefanya zaidi ya ilani ilivyotutaka. Sasa tunapokwenda miaka mitano mingine, mkitupa ridhaa yenu na mkituchagua, tunakwenda kumaliza vitongoji vyote. Na tunafanya hivyo kwa sababu katika ilani yetu mtaona tumepanga kuweka viwanda vya kuongeza thamani mazao tunayolima, mifugo tunayofuga, uvuvi, mazao ya uvuvi na yenyewe yanataka kuongezewa thamani ili yaliwe humu ndani au yaliwe nje ya nchi. Kwa hiyo umeme ule utakwenda kutusaidia kuendesha viwanda tutakavyovileta.
Viongozi wa serikali za vijiji halmashauri ya Mlele mkoani Katavi wametakiwa kutenga siku mbili za kufika ofisini na kusikiliza kero za wananchi ili kupunguza malalamiko ya kuonekana wanatumia madaraka yao vibaya. Wito huo umetolewa na afisa utumishi wilaya ya Mlele Habiba Mtunguja katika kikao cha kuwajengea uwezo maafisa wa serikali za vijiji ili kutimiza majukumu yao ipasavyo na kuepuka miingiliano wa kimajukumu, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo amesema moja ya vitu ambavyo wamevielekeza ni pamoja na kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika vijiji vyao.
Mwenyekiti wa halmashauri anakuja siku mbili za wiki. Ana siku mbili za wiki za kusikiliza kero za wananchi pamoja na kufanya majukumu mengine ambayo mkurugenzi atakuwa amempangia, ikiwemo kusaini mikataba ya halmashauri. Utaratibu huo ndio ushuke mpaka kwenye ngazi ya nini? Ya kijiji. Mwenyekiti wa kijiji na yeye awe na siku ngapi? Mbili za kufika pale kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi na kufanya shughuli za serikali ambazo zinamhitaji, isipokuwa pale tu atakapohitajika kwa jambo fulani. Tunaelewana? Mfano, mmekubaliana kwenye mkutano kwamba tutaanza msaragambo wa kukusanya fedha kwa ajili ya nini? Kujenga labda zahanati, si ndio? Au nyumba ya mtumishi. Zile siku ambazo mnaenda kufanya hiyo kazi, nje ya zile siku mbili, anaruhusiwa mwenyekiti kuwepo wapi? Kuwepo ofisini kwa ajili ya hiyo kazi ambayo imepangwa siku hiyo. Tukifanya hivi itatupunguzia kubeba lawama hizi za kuonekana tunatumia madaraka yetu vibaya, kwa sababu tutatumia muda wetu mwingine vizuri kuweza kujiingizia vipato kwa njia nyingine ambazo ni halali. Na hii inaenda kwa wajumbe wote wa serikali ya kijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na wenye viti wa vijiji. Sisi kazi yetu ni kusimamia, kuhamasisha, kuratibu, lakini sio kutenda. Na ndio maana hata leo mkurugenzi ameelekeza mwenyekiti wa kijiji arudishe muhuri wapi? Ofisini kwa mtendaji, na hata mtendaji hatembei na huo muhuri.
Tumepata wasaa wa kuwaelekeza mambo mengi ikiwemo pamoja na kutambua fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo ya vijiji, usimamizi wa miradi, kusikiliza kero wananchi na kutatua migogoro mbalimbali katika maeneo yao, lakini pia kusimamia miradi ya maendeleo ambayo ipo. Jambo lingine ni kuhimiza wazazi kuwapeleka watoto shule na kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi ili kupunguza utoro, lakini vile vile kuhakikisha miundombinu ya umma inalindwa kwa kuhakikisha walinzi wapo katika vituo vyetu vya kutolea huduma na miradi mbalimbali inayojengwa.
Ambayo tumeibua miradi mbalimbali kupitia kikao hiki, ikiwa ni ujenzi wa zahanati kijiji cha Imara Uduki, ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa kwa boma shule shikizi ya Shama, lakini ujenzi wa bweni kwa hatua ya boma shule ya sekondari Kamsisi, na ujenzi wa jengo la mama na mtoto kijiji cha Kamsisi. Lakini pia tumeibua ujenzi wa ofisi ya serikali ya kijiji cha Songambele. Miradi yote tuliyoibua tunaiomba pindi tunapotekeleza kuweza kuijenga hatua maboma, serikali iweze kutuletea fedha tuweze kupaua.
Kwanza ni kuhakikisha miradi inaenda vizuri na kwa usimamizi mzuri. Upande wa afya, elimu na mambo ya kiofisi. Tunachohitaji msaada upande wa serikali ni mahala tunapofikia kuianzisha miradi hiyo na kuiboresha zaidi, kutusaidia msaada juu ya kuboresha miradi.
Mtu mmoja amefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa katika ajali ya magari mawili iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Makatanini, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, barabara ya Babati kuelekea Arusha. Ajali hiyo imehusisha gari kubwa aina ya Scania lenye namba T 201 ACM lililokuwa likisafirisha magunia ya karanga likitokea Mpanda mkoani Katavi kuelekea Nairobi nchini Kenya, na gari dogo la mizigo lenye namba T 333 BGH lililokuwa limebeba vifaa vya ujenzi kama mbao na saruji likielekea Matufa kutokea Babati. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji likishirikiana na jeshi la polisi na wananchi waliokuwepo eneo la tukio hilo walifanikiwa kuwaokoa majeruhi na kuwapeleka hospitali ya wilaya ya Babati kwa matibabu zaidi.
Hali mbaya huko mradi. Gari inatoka Singida inaenda Arusha, na hiyo iliyogongana naye inatoka hapa mjini inaenda Matufa, imebeba simenti na mbao kadhaa. Iliyosababisha ajali ni Scania na iliyosababisha ajali ni Kirikuu.
Kwa majina naitwa Sergeant Geoffrey Makunja, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Manyara. Mnamo saa 1:20 tarehe 8 mwezi wa 10 tulipokea taarifa ya tukio la maokozi ya ajali ya barabarani kwamba kuna gari imeanguka maeneo ya Makatanini kwa mbele. Haraka sana tuliondoka na crew kuelekea eneo la tukio kwa ajili ya kutoa msaada kwa ajili ya kufanya maokozi. Tumefika kwenye tukio kwa haraka.
Kwa kushirikiana na wananchi tumefanikiwa kuwatoa watu wawili ambao ni majeruhi na kushirikiana na wenzetu wa vyombo vya ulinzi polisi wakawachukua kupeleka hospitali ya Mlala. Kwa hiyo chanzo kamili bado hakijajulikana, tunaendelea kuchunguza kwa sababu tunaendelea kufuatilia wote wahusika wote tayari walikuwa wako hawezi kuongea, lakini tunaendelea kufuatilia chanzo kamili kujua nini hasa chanzo kimesababisha ajali. Hii gari ilikuwa ikitokea Mpanda, imeelekea Nairobi, ilikuwa imebeba karanga tani 33. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza chanzo cha tukio. Kwa hiyo hatujajua chanzo kamili, inawezekana ni kufeli kwa breki au gari ilimshinda. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kujua chanzo halisi cha tukio ambayo imesababisha hii ajali kutokea. Hii gari kubwa ilikuwa na watu wawili ambao tumefanikiwa kuwatoa wote, na hii gari ndogo hatukufanikiwa kumtoa mtu kwa sababu tumekuwa tayari watu washachukuliwa, washatolewa. Kwa hiyo tumefanikiwa kutoa kwenye ile gari kubwa ambao tumeokoa watu wawili. Kwa hiyo wamepelekwa hospitali kwa ajili ya huduma zaidi. Lakini niendelee kutoa rai kwa madereva wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto, hasa nyakati za usiku. Kumekuwa na matukio mengi sana yanayojitokeza kwa ajali za barabarani kutokana na pengine uchovu au kutokuwa makini barabarani. Tuendelee kutoa rai kwa madereva wote kuchukua hatua wanapokuwa wanaendesha magari hasa nyakati za usiku ili kuepusha ajali na kupoteza maisha ya watu wengi.
Mafunzo ya wiki 6 ya huduma ya dharura nje ya hospitali yanaendelea kutolewa katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center iliyopo jijini Arusha, ambapo yakiandaliwa na The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Afya Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Boniface Alan.
Baada ya kujifunza, tulianza kujifunza airway, njia ya mfumo wa upumuaji kwa mtoto na mtu mzima, na special populations kwa watu waliopata ajali za uso na wazee, na pia wenye meno dentures, sawa, wenye meno bandia. Kwa hiyo tunajifunza uwekaji wa airway. Tutakuwa na mbili za mtoto na mkubwa, na hivi ndio vifaa vyetu.
Akizungumza na SQF TV, mmoja kati ya wakufunzi katika mafunzo hayo ametoa uelewa juu ya mafunzo hayo na dhumuni lake.
Kwa majina naitwa Dr. Humphrey Godwin Medarakini, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, lakini pia ni mwadhiri Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili katika idara ya magonjwa ya dharura na ajali. Niko hapa Seliani kwa ajili ya mafunzo, mimi nikiwa kama mkufunzi wa mafunzo ya short course ambao idara yetu ya magonjwa ya dharura Muhimbili tunaifanya. Ni short course ambayo inaitwa Intermediate Paramedic Short Course, ikiwa na mlengwa wa kufundisha watoa huduma wa afya wanaoenda kusaidia wahanga, wagonjwa au mtu mwenye uhitaji akiwa nje ya hospitali. Nikimaanisha kwamba dharura inaweza ikatokea sehemu yoyote kwa wakati wowote, na nyingi zinatokea nje ya hospitali. So tuko hapa kwa ajili ya kuwafundisha watoa huduma ni namna gani ya kuweza kutoa huduma sahihi na kuwasaidia wale wagonjwa ambao wanapata shida wakiwa nje ya hospitali kabla hawajamfikisha kituo cha afya au hospitali au sehemu ambapo watapata matibabu.
Kwa upande wa wanafunzi, wameweka wazi manufaa ya mafunzo hayo pamoja na kulishukuru shirika la The Same Qualities Foundation lenye maskani yake jijini Arusha kwa kulifanikisha hilo.
Kwa majina naitwa Scholastica Beno Msofe, ni muuguzi na mkunga kwa sasa. I'm registered nurse. Currently nafanya kazi EJK Ambulance Services, ikiwa ni kampuni ya kutoa huduma za dharura, huduma za majumbani, lakini pia kusafirisha wagonjwa kutoka eneo la tukio kwenda hospitalini au kutoka nyumbani kwenda hospitalini. Lakini pia tunatoa huduma katika eneo la tukio wakati wa kuelekea hospitalini, na kuwa tumeweka taarifa zote za mgonjwa kikamilifu mpaka atakapofika hospitalini aweze kusaidika kwa haraka. Kwa sasa tupo katika mafunzo ya paramedics, yani emergency medicine services, ambayo tunaongeza ujuzi katika kutoa huduma za dharura.
Kwa sababu mimi ni muuguzi, wengine ni madaktari, tunafahamu vyote katika uuguzi na udaktari, lakini tunajaribu kuspecialize katika emergencies. Tunaongeza ujuzi katika kuweza kuhudumia watu nje ya hospitali, sehemu ambayo una vifaa finyu, uko peke yako au mpo wachache, utaweza kusaidiaje wale watu wakiwa ni wengi, muda mwingine ni ajali au ni jengo limeanguka au ni chochote. Tumekuwa tukiona maafa mengi sana yakitokea katika nchi yetu kwa sasa, na imeonekana kwamba kuna uhitaji wa watu kuwa wameelimishwa kwa namna ya kuwasaidia wale watu katika lile eneo waweze kujua cha kufanya, sio tu kila mtu aende akabebe kivyake, hapana, tuweze kuongea lugha moja. Kwa tutakaposoma kwa pamoja na kuwa tunaelewa kitu kimoja tunachokifanya, hata mtakapofika katika eneo inakuwa ni rahisi kuweza kuwasaidia wale watu kwa kuwa mnaongea lugha moja.
Kwa majina naitwa Dr. Olais Marti kutoka Seliani Ngaramtoni. Tumejifunza mambo mengi na hasa namna ya kumhudumia mgonjwa, kwa maana kwamba kumpatia huduma sahihi ya kumpatia hewa kwenye mapafu kupitia vifaa ambavyo tumepewa. Hasa tunaongelea vifaa kama laryngoscopy, bag and mask valve, lakini tunaongelea vifaa vingine kama buji, vifaa vingine kama oropharyngeal airways na vinginevyo. Hivi vifaa vyote vinatusaidia sisi kumhudumia mgonjwa, hasa kumpa oxygen kwenye mapafu kabla ya kumfikisha mgonjwa hospitalini. Bado tutaendelea na mafunzo mengi zaidi, na tunaamini baada ya hapa tutakuwa mabalozi wa kusaidia hasa wagonjwa katika maeneo mbalimbali, hasa kwa sababu pre-hospital medicine bado tuko nyuma kidogo kwenye nchi za Sub-Saharan. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi kujifunza kozi hii kwa wiki 6 itatutengenezea capacity ya kuhudumia wagonjwa kabla ya kuwafikisha hospitalini, lakini vile vile itasaidia prognosis ya wagonjwa kuwa nzuri wakishafika hospitalini. Nashukuru sana na tunashukuru pia Same Quality Foundation kwa kutupatia kozi hii ya wiki 6. Asante.
Mimi ni Boniface Allen.
Shukrani sana Boniface kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, sina la ziada katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari leo ikiwa ni Oktoba 9, 2025. Ulikuwa nami Pendo Gordon ambaye nimekusogezea taarifa hizi za habari. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaendelea pale katika hospitali ya Manispaa Kahama, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa kuanzia siku ya Jumatatu na tamati yake itakuwa siku ya kesho ya tarehe 10 Oktoba. Bye kwa sasa, nikutakie jioni iliyokuwa njema.